Yes, hapa ni Bunju. Sasa ni kikosi cha wana Lunyasi ikiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama unavyotazama ni mazoezi ya mwisho hayo, kikosi cha wana Lunyasi wakifanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kumkabili Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba waliokuwa majeraha sasa wamesharejea kwa haraka zaidi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, na wako tayari kabisa kwenda kuwavaa Mashujaa. Mchezo huo utaenda kuchezwa Novemba 1 ya mwaka 2024. Kikosi cha wana Lunyasi, Abdurazak Hamza, Yusuf Kagoma pamoja na wachezaji kadha wa kadha, Ayubu Lakledi, wote hao wamesharejea katika uwanja wa mazoezi na tayari kabisa kufanya kile ambacho kocha wa viungo atakapoenda kuelekeza nini ambacho wanachotakiwa kukifanya. Kila mmoja yuko tayari kabisa madhubuti kujiweka sawa kuelekea katika mchezo huo, na moja kati ya vitu bora kwelikweli, morali ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi liko vizuri kwelikweli, na mambo yanaendelea kuwa mubashara na kila mmoja akijaribu kufanya vile ambavyo mwalimu anavyotaka vile ambavyo ifanywe. Huku nahodha wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, na pia namuona hapa Hussein Abel, golikipa huyo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Feruz, namuona Ladack Chasambi, namuona pia Deborah Fernandez Mavambo, namuona pia Duchu Meta yuko hapa na kijaribu kabisa kuchagiza. Namuona Abdurazak Hamza naye pia amekuwa serious kwelikweli kufanya mazoezi kile ambacho anachoelekeza mwalimu huyo wa viungo. Lakini pia nimemuona kocha Ali Salim naye pia yuko hapa kwa ajili ya kusikiliza na kufata kile ambacho mwalimu anachokihitaji. Valentino Noma, Gastin Okejepha, Christian Lonel Ateba yupo hapa, Dese Steven Mukwala yuko pamoja na Joshua Mutale, wote hao wakiwa tayari kabisa kufanya mazoezi yaliyokuwa mtukuka zaidi kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii leo Simba wataianza safari kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kuvaa Mashujaa. Nilikwambia mara kwanza mchezo huo utaenda kuchezwa Novemba 1 katika dimba la Lake Tanganyika hapo mkoani Kigoma. Kati ya moja ya kumbukumbu mbaya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni kumbukumbu ya msimu uliopita uliweza kutolewa kwenye kombe la shirikisho, kombe la CRDB Federation Cup, ambapo Simba aliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mashujaa. Wana kumbukumbu mbaya kwenye uwanja huo wa Lake Tanganyika, lakini pia wana kumbukumbu nzuri, kumbukumbu ya kwenye historia ambayo walioweza kuipata Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young African. Tadeo Lwanga kwenye mchezo walikutana katika dimba hilo hilo la Lake Tanganyika, lakini Simba aliibuka kwa goli 1-0, goli ambalo lililofungwa na Tadeo Lwanga. Huyo ni Omar Hussein Kazi, Ali Salim, Kibu Dennis Prosper pamoja na wachezaji mbalimbali. Namuona hapo Awesu akiwa na Joshua Mutale Desa, na pia yuko hapo tayari kabisa kufanya mazoezi vile ambavyo mwalimu atakavyohitaji wafanye. Lakini pia namuona Abdurazak Hamza hapo wakifanya mazoezi kwa tayari sasa kujiandaa na kuianza safari kuelekea kule mkoani Kigoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Abdurazak Hamza huyu hapo kama unavyomtazama yuko fiti kalikiti, yuko tayari. Majeraha ambayo iliyokuwa akimsumbua sasa yameshaweza kukaa sawa na yuko vizuri sasa hivi.
Na kama unavyomtazama huyo hapo ni Husnani Abdurazak Hamza akishika hizo bips, na maana kwamba wanacheza ile open place, kwa maana kwamba unahitaji kugusa mara moja, hautakiwi kugusa zaidi ya mara mbili, na huwa unawekewa mwisho wa uwanja huo. Kwa hiyo wanatakiwa wacheze ile open place, wanatakiwa kugusa mara moja, lakini pia ndani ya hizo alama ambazo zimewekwa hapa. Hii inatengenezwa na uharaka zaidi wa mchezaji, anatakiwa afanye nini na anatakiwa awe sharp kutoa pasi, lakini pia kufanya maamuzi ya haraka zaidi. Ndio maana ikaitwa open place. Anatakiwa kugusa tu mara moja, lakini hautakiwi kugusa zaidi ya mara mbili. Huyo ni Awes, iko pamoja na Kibu Dennis Prosper Rastaman wako kati hapo wakijaribu kufata kile ambacho aliyesimama pembeni hapo ni kocha kijaribu kuchagiza chagiza na kufuatilia kwa haraka zaidi wachezaji wanatakiwa wafanye nini. Lakini nikukumbushe tu kwa haraka zaidi, benchi la wekundu wa Msimbazi Simba ndio benchi bora kweli kweli ambalo na ndio benchi lenye gharama kubwa, benchi lenye thamani kubwa la makocha hapa nchini Tanzania, tofauti na mabenchi yote ya ufundi. Ninaposema hivyo namaanisha kwa maana kwamba benchi la viongozi ama benchi la ufundi la klabu ya Simba ndiyo benchi lilokuwa na gharama kubwa, benchi lilokuwa na thamani kubwa, tofauti na benchi lolote la ufundi kati ya vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukijaribu kutazama benchi la wekundu wa Msimbazi Simba ndio benchi lenye thamani na ndio benchi linalolipwa fedha nyingi kweli kweli, tofauti na benchi la ufundi la klabu ya Azam, klabu ya Dar es Salaam Young African, klabu ya Mashujaa na klabu zingine zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya makocha bora, makocha watatu wakitokea katika klabu ya Raja Casablanca, Raja Athletics Club, na huko walikuwa wanalipwa thamani kubwa ya fedha nyingi kweli kweli. Lakini pia Simba nao pia wameona ni sehemu sahihi ya kwenda kulichukua benchi hilo la ufundi na kuja kuweka nguvu na kuipa thamani na kuwapa maagizo ya wao kufanya vile ambavyo inavyotakiwa wafanye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea hapo, na benchi la ufundi ambalo lilokuwa likifundishwa huko Raja Casablanca likuwa na jumla ya makocha watatu, na makocha wote hawa watatu wote kwa haraka zaidi wamehamia kwenye benchi la Simba, kwa maana kwamba benchi lilokuwa likiwafundisha Raja Casablanca pale nchini Morocco, na ndio benchi lote limehamia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unayemtazama ni kocha Fadlu Davids kwenye benchi la ufundi la klabu ya Raja Casablanca. Yeye alikuwa ni kocha msaidizi na Simba wameona ni sehemu sahihi ya kumchukua kocha huyo na kuja kumpa mamlaka ya kuongoza kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na yeye alichokifanya, amejaribu kuondoka na makocha wenzie, jumla ya makocha watatu ambao waliokuwa wakifundisha klabu hiyo ya Raja Casablanca. Kwa hiyo unajaribu kutazama thamani na ubora wa benchi hilo la ufundi, ndio ambalo limepelekea Simba kwenda kuwaamini makocha hao watatu. Lakini kocha wa viungo yeye alikuwa hayupo kabisa kwenye benchi la ufundi ambalo lilokuwa likiongozwa na kocha msaidizi Fadlu Davids kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Yeye alikuwa kwenye majukumu mengine, lakini kutokana na ubora wa kocha wa viungo Coach Fitness, yeye alishawahi kufanya kazi na kocha Fadlu, kwa maana kwamba alipopata dili ama tenda ya kuja kuifundisha klabu ya Simba, kocha Fadlu akaona ni sehemu sahihi ya kwenda kumchukua kocha wa viungo kuja kufanya naye kazi, kwa maana kwamba walishawahi kufanya kazi kwa hapo nyuma. Namuona Musa Kamara Pimpin, lakini pia nimemuona hapo Charles Ahoua huyo hapo akiwa na Duchu, lakini pia namuona hapo Salehe Karabaka, Govinda huyo anapenda kumuita hivyo, lakini pia nimeona kule Gastin Okejepha, nimeona Feruz, nimeona huyo hapo Feruzi akiwa Valentino Noma, Leonel Christian Ateba yuko Duchu hapo, namuona kule Okejepha Awesu, namuona Hussein Abel pamoja na wachezaji wengine wakijaribu kucheza ile inaitwa Things Open, kwa maana kwamba unatakiwa kufanya dribbling ya mpira. Hiyo inasaidia ya mchezaji kumtengenezea ubora zaidi anapoweza kudribble mpira. Hiyo ni moja kati ya mazoezi bora kweli kweli. Mazoezi haya huwa yanapatikana kwenye academy. Kwa hiyo lazima mchezaji ujue jinsi ya kukokota mpira, jinsi ya kufanya dribbling za mpira. Kwa hiyo huwezi tu kapasiwa pasi na kama hujapewa mafunzo ya kufanya dribbling. Kwa hiyo moja kati ya mazoezi bora kweli kweli. Na ukijaribu kutazama kwenye nchi zilizoendelea kwenye michezo, unaona kabisa watu wanajaribu kukokota mpira, kufanya dribbling. Kwa hiyo kwa maana kwamba moja kati ya mazoezi bora kweli kweli. Charles Ahoua huyo hapo sambamba na Musa Kamara Pimpin, Christian Leonel Ateba, namuona Kibu Dennis Prosper, lakini pia namuona kwa mbali kule kocha msaidizi wa Kitanzania Suleiman Matola akijaribu kuweka mambo yake vizuri pale na akijaribu kuweka mambo kwa ukaribu zaidi na mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi. Kutoka katika uwanja wa mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujiweka sawa kuianza safari hii leo kuelekea kule mkoani Kigoma kwenda kuwakabili Mashujaa, mchezo ambao unaenda kupigwa hapo tarehe 1 Novemba mwaka 2020.